Lile tukio ambalo lilitokea Mlimani City kwenye event ya moja kati ya artist ambaye alikuwa anatambulishwa kupitia mziki wa Bongo Flava ndani ya WCB, Zuchu. Tuliona Gigy Money alikuwa anarumbana na boyfriend wake, naye ni mtu mmoja ambaye alikuwa responsible kuweza kusolve ile issue na kuweza kuzuia ugomvi usitokee. Ilikuwaje na mchongo mzima kwanza ulienda vipi pale?
Ile event kia kwanza mbele pale ilikuwa na ugomvi na Gigy Money na mtu wake, kipindi ambaye Chibu katoka, rais. Rais katoka, ilikuwa saa 9 hiyo. Rais katoka, baada ya dakika kadhaa kuna madam wetu Wema Sepetu pia katoka. Akupita dakika kadhaa tu yani nasikia kelele. Mimi nilikuwa nimekaa kule kwenye red carpet yani. Nilikuwa nasubiri pia watu ambaye security, kuna wengine wataingia ni wezi, wengine wataingia lazima inabidi uweke pia ulinzi sehemu nyingine. Nilikuwa nasubiri pale, naona ugomvi, kelele ilikuwa inatokea kuanzia ukumbini kule yani. Mkutoka hivi nimemwona Gigy Money walikuwa wanakosana na mume wake. Mume wake asema kamkuta Gigy Money alikuwa anapewa nini? Anapewa namba. Sasa wote wawili wakawa wamelewa mbele ya kwanza.
Ngoja kwanza, yani Gigy Money sasa dunia ina mambo. Gigy Money alikuwa anachukua namba kwa mwanaume mwingine.
Sasa hapo ushahidi yeye mwenyewe anaujua. Ndio.
Wewe hutaki kesi.
Ila mimi sitaki kesi, I have the peace na kila mtu ambaye ni yeye mume wake kasema alikuwa anapewa namba Mwarabu fulani, kuna Mwarabu fulani mule. Naona wivu tena. Ukikubali kutoka na msanii, kubalia kila kitu ndugu yangu. Yeah, ilikuwa ni hivyo. Sasa mkufika hapo, kitu ambaye kilinifanya mimi ni solve ile kitu, ndio kusemaje mbele tulikuwa kwenye mjengo wa serikali huu. Ni first time ya msanii ambaye anaitwa ni Zuchu. Yaani show yake ya kwanza ya kimataifa ndugu yangu. Show imeanza vizuri na show ishe vibaya. Unajua sio vizuri hiyo. Na ni kitu ambaye tulifanya ni kama kungepasuliwa kioo, kungepasuliwa kitu chochote pale, hawataki kumlipisha Gigy Money. WCB ndio ingelipa. Kesi ingekuwa ni kwetu. Nini walinzi tuliweka pale 1 2 3, kwa nini hamjalinda vitu vyetu kwa usalama? Na mimi nilisolve kwa kusemaje, kusitokee tatizo lolote wala kusitokee malumbano yoyote. Niliumia mkononi hapa.
Okay, hapo ilikuwaje sasa?
Hii ni nani ya Gigy Money, mkiangalia kwenye video kuna mkono niliweke vikiatu, alikuwa anamvizia kumpiga ule mume wake usoni. Mimi niliweka mkono ambaye inanipiga huko. Of course.
Kwa hiyo ni high heels ambayo ilikuwa nguo au?
Ule, si unajua wanawake ana viatu kama chuma wangu. Vile viatu vya kunyoka vile. Imenipiga hapa na ingine hapa. Yeah.
Aise, pole sana mzee.
Mume wake ule alinitemea mate usoni. Ndio pale mnamuona alianguka, mimi nilikuwa namuuliza tatizo lako wewe nini? Ingekuwa bodi mwingine amemtemea mate usoni hivi, jamaa angekula kichapo. Of course najua kazi yangu kabla ya kumlinda mtu huyu alikuwa mlevi, mlevi inabidi utumie.
Kwa hiyo jamaa alikuwa amelewa. Okay, mtembezea tu hata vibao vitatu pa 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 au
Mwanangu ile sio kazi yetu. Yeah, mimi siwezi kumpiga mtu ambaye ni raia. Mimi ni kama mwanajeshi vile. Ndio mafunzo ambayo nayajua mimi sio kugombana na mtu. Ingekuwa mwizi ningempandua. Na vile ni mtu ambaye anakuwa na mtu maarufu, hawezi, lazima ufanye uweke usalama, wakiende nyumbani watapatana. Ni vitu kirahisi tu ambaye tunaweza kuwakutanisha wote wamekuja kwa pamoja. Wala kuna tatizo yoyote even, yeah.
Baada ya pale sasa kitu gani kiliendelea? Ni inamaanisha Gigy Money ndo alitoka, walirudi tena na ugomvi ukafanyika na kamera hazikuweza kuchukua hizo event iliyoendelea hapo.
Mimi ndio kipindi ambaye yule jamaa alimpiga Gigy Money teke. Unajua teke ile ya nani ya taekwondo, yani wenyewe wanacheza kickbox wanaijua. Ile teke ilikuwa ni mbaya.
Usoni au Gigy Money chini.
Tumboni yani. Gigy Money kwenye kioo, sehemu ambayo mkiangalia kwenye video nimemgadi yule jamaa kwenye tent ile, kwenye matangazo ilikuwa kwenye kioo kwenye nani, nimemgadi kule yani. Alimpiga Gigy Money kwenye kile kioo, ndio kitu ambaye mimi kilifaa bora nijue jinsi ya kuwatenga. Mambo ilisha kwa usalama, nimeforce, nimeshukuru Mungu niliwatoa ule jamaa kwa usalama, katoka paka nje. Gigy Money na nimerudi ndani, nimemchukua, nimemweka kwenye gari. Kila mtu kaondoka, nimerudi ndani, tunafunga event, maisha yanaendelea.
Kwa kutokea ugomvi mwingine wala ule ule haukujirudia.
Mwanangu, tuongee kwa kweli, kama mitandao itaingia vingine ni vingine, hakuna ugomvi wote utokea.
Inapoaminika kwamba Gigy Money alirudi pale tena na kuanzisha timbwili.
Hakuna timbwili yoyote ambayo ilitokea tena pale. Mi Cobra nipo, white. Mwanangu mtu mbaya huyo.